Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana wapenzi wangu. Sasa nimekuja kujibu maswali mawili matatu. Glucose haihitajiki? Kuna mtu ameniuliza glucose haihitajiki? Glucose inahitajika. Wale vifaranga wanatoka safari ndefu na wanakuwa wamechoka. Kwa hiyo wanapofika lazima wapate glucose. Na glucose, Amin Toto na ile antibiotic ambayo ni Trimafam, unaweza ukachanganya ile siku ya kwanza. Masaa 24 unabadilisha maji. Siku ya pili unaendelea na zile mbili, Amin Toto na Trimafam. Glucose ni ya muhimu sana kwa sababu wale vifaranga wanakuwa wamechoka. Wametoka safari ndefu, heka heka za usafiri na nini, lazima uwapatie ili kuwatia nguvu na waweze kuendelea kula chakula vizuri katika mazingira ambayo wewe umewaandalia. Sawa wapenzi? Asante sana. Kuna mmoja ameniambia, yani mimi kwa mafundisho yako nimeanza kufuga jana. Yaani jana ndo ameanza kufuga. Ndugu yangu, fuata maelekezo, sikiliza video mbalimbali kwenye Kadala Official Channel ili kwamba usipoteze kifaranga hata kimoja, na inawezekana. Just play your part. Mwingine ameniambia mimi ndo kwa mara ya kwanza kwa Saso nimechomoka na zero death. Amefuga Saso na amechomoka na zero death, yani hakuna kifaranga hata kimoja kilichopotea, hakuna kifaranga kilichokufa kwa kufuata mafundisho na maelekezo kutoka Kadala Official. Hey, Mungu ni mwema, nafurahi sana. Mungu awabariki sana. Ya, inawezekana, just play your part. Yani vile wewe mwenyewe unavyojiandaa, unavyojipanga, unavyoipenda kazi yako, unavyofuatilia mafunzo, ndivyo utakavyofanikiwa. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Ni wewe tu uamue kufanya kwa bidii, kwa umakini ili uweze kufikia malengo yako. Na inawezekana, hakuna dawa, hakuna miujiza. Ukifanya kazi kwa bidii tu, kila kitu kinaenda sawa. Hakuna miujiza wala hakuna dawa. Tunaelewana ndugu zanguni? Kwa hiyo nimesema glucose ni muhimu sana, na ongereni sana ambao mmeingiza vifaranga, ongereni sana ambao mnachomoka na zero death, na inawezekana. Hiyo ni muhimu sana na inanitia moyo hata mimi kuendelea kuwafunza, kuendelea kuwafundisha wale waliochangia michango ya group. Kwa hiyo nimeshaanza kuwaingiza watu leo, nimeshawaingiza watu kwenye grupu, nitaendelea kesho hivyo hivyo. Kwa hiyo kama umetuma mchango alafu sikukuingiza hapa katikati, nilikuwa nimesafiri kidogo, nilikuwa Uganda. Kwa hiyo nimerudi sasa, nitumie message kwamba nimekutumia pesa na jina hili, nitaifuatilia alafu nitakuingiza kwenye grupu bila shida yoyote. Tunaelewana wapenzi? Aha. Sasa kuna mtu kaniuliza hivi, kwa mfano katika chakula nimenunua starter ya Silverland, nimewalisha ile starter, sasa imefika hatua ya kuwalisha grower na nimeenda dukani grower imeisha. Je, ninaruhusiwa kuendelea na grower kutoka kampuni nyingine? Hilo swali hilo nilimjibu, nafikiri alinipigia simu kama sikosei, nilimjibu, nilimwambia inawezekana tu, lakini iwe ni kama funzo. Kuna wakati utanunua mfuko mmoja wa Silverland au utanunua wa Backbone mfuko mmoja. Kwa nyinyi mnaonunua mmoja mmoja, siku chakula kimekatika, yani kimeisha kwako, unaenda dukani kununua mfuko mwingine, unakuta maduka yote hakuna chakula. Au vifaranga watakufundisha adabu. Ndio maana mimi huwa nanunua mifuko yote, kama ni minne minne yote na paki ndani, kama ni mitano mitano yote na paki ndani, ili kuepuka sintofahamu kama hizo. Kuna wakati unafika chakula kinaadimika kabisa, hakipo madukani. Aisee, ni mtahaha mtahaha, na mwisho wa siku mnaweza mkaharibu hao vifaranga na wewe ndo utapata hasara. Tunaelewana? Kwa hiyo ni vizuri sana kuchukua chakula. Mimi ninaamini katika kuandaa kila kitu pamoja. Ninaamini katika kuandaa kila kitu kwa pamoja. Kwa hiyo mimi ninaposema leo naandaa chakula ni chakula. Ninaposema dawa ni dawa. Kitu ambacho sikiandai mapema ni chanjo tu, kwa sababu chanjo inabidi ikae kwenye friji wakati wote, iwe na ubaridi. Kwa hiyo wakati wa chanjo ukifika ndo nakimbia dukani kwenda kuchukua chanjo. Wakati mwingine kama hakuna shida shida za umeme na nini, nachukua chanjo na paki kwenye friji kimya. Sina shida kabisa kwa hata kama nikitokea napata safari ya ghafla, najua waliopo nyumbani nitakuwa tunawaelekeza kwa simu, leo wapeni hiki, kesho wapeni hiki, kesho wapeni hiki, mpaka wale vifaranga wanafika mwisho na mwisho unauza. Kuna mtu kaniuliza kuhusu masoko. Soko kwa kawaida, kabla hujafikiria kuingiza vifaranga lazima usake soko. Soko la kwanza ni eneo unaloishi wewe mwenyewe. Majirani zako wanakula nyama, wanakula kuku. Kwa hiyo ukitengeneza bidhaa bora, majirani zako ndo watakuwa wateja wako wa kwanza. Ingawa majirani zako pia ndo wanaweza kuwa wachawi wako wa kwanza Kusababisha vifaranga wako kufa ovyo ovyo. Ndio maana tunasema hakikisha madirisha ni salama, ukuta wako ni salama na kila kitu ni salama. Jirani mwingine anaona apendi wewe vile unafanikiwa, yeye apendi. Anachungulia tu dirishani hivi vifaranga wako wanakufa. Unaamka asubuhi vifaranga 50 chali, unaelewa? Kwa hiyo wale jirani zako ndo wateja wa kwanza. Lakini sema na kina mama ntilie, sema na vijana wa vibanda chipsi, sema na makampuni kwa mfano wale KFC sijui nini wale, ingawa mimi sitaki sana kwa sababu wale huwa wanachukua alafu baadaye wakimaliza mashughuli yao ndo wanakuletea pesa. Kunakuwa na mvutano, wanasumbua sana kwenye kulipa. Mimi ninaamini sana wanaokula majumbani, naamini kina mama ntilie na wale wa chips, hao ndo wateja wangu wakubwa na ninaamini wanafanya vizuri sana. Kama ni wale vihoteli vidogo vidogo vile vya saizi ya kati vile, wale wanakuja na hela kesho wanachukua kama ni 20 20, au wanakwambia tuletee 30 leo, tuletee 30 kesho, tuletee 30 kesho kutwa. Wale nawapa kwa sababu unawapa cash na wanakupa. Lakini hawa wanajiita kefu, sijui wale ambao wanasave kwenye maharusi, wale wenye manani, wenye masufuria makubwa makubwa yale ya moto yale, wale wanasumbua. Wale wanasumbua, ni kama tu mahoteli makubwa. Mahoteli makubwa nao wanasumbua. Yaani wateja wote wanaokuja kwako kwa malikauli ili wafanye biashara alafu ndo wakuletee hela, watakuja kukusumbua tu kwenye kuleta hela. Mimi ninaamini katika wale wanaokuja cash kwa cash, hakuna mgogoro, hakuna vita. Everything inakwenda smooth kabisa. Kwa hiyo wale mimi ndo wateja wangu. Kwa hiyo kabla hujaingiza vifaranga hakikisha unawaambia watu, jamani nataka kuanza kufuga, nataka kuanza kufuga, nataka kuanza kufuga. Unatoa information kwa watu ambao unaamini, unawaamini hawawezi kuwa kikwazo kwako. Alafu ukishaingiza kama ni broiler, broiler anajulikana siku 25, 28 unauza. Unaenda kwa vijana wa chips, kwa mateja. Yaani mimi tarehe fulani natoa kuku wangu, tarehe fulani natoa kuku wangu, tarehe fulani natoa kuku wangu. Soko linapatikana bila shida. Ni wewe tu kujipanga vizuri bila wasiwasi. Trust me, unauza vizuri na wateja watakuja. Na kama bidhaa yako ni nzuri na ni bora, wateja watakuja. Watakuja kwanza kwako, wakiisha kwako ndo wataenda kwa wengine. Nawapenda sana. Nawatakia jioni njema, usiku mwema na mambo mengine. Vifaranga ilikuwa tuingize Jumatatu. Jioni hiyo wamenipigia simu wamesema mpaka Jumatatu ijayo. Kwa hiyo tutaendelea kusubiri mpaka Jumatatu ijayo, lakini tushafanya malipo kila kitu, tulitegemea kesho kutwa tunapokea vifaranga. Jioni hiyo wameniambia, na mimi kampuni yangu huwa ni moja tu, Silverland, kwa kweli sitaki makampuni mengine. Kwa hiyo nasubiri tu mpaka nipate hiyo kampuni, watakapoleta vifaranga then nitachukua. So tumeshalipia, tumeshafanya kila kitu, tunasubiri tu watuletee. Nawapenda sana, muwe na usiku mwema. Chao.